Esta sura ya 7 na mstari wa 3 na wa 10.
Amina. Kitabu cha Esta sura ya 7 mstari wa 3 hadi ule wa 10, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ehe.
Ndipo Malkia Esta alipojibu
Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme,
akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako,
ikiwa nimepata kibali machoni pako,
na mfalme akiona vema,
na mfalme akiona vema,
nipewe maisha yangu kuwa dua yangu,
nitapewa maisha yangu kuwa dua yangu,
na watu wangu kuwa haja yangu.
Sasa hapa Malkia Esta anaenda kwa mfalme kinyume cha sheria.
Amina.
Anamwambia, ikiwa umeona vema, basi nipewe maisha yangu kuwa dua.
Amen. Amina. Amen.
Yani kile atakachoomba apate kupewa.
Ndiyo. Amen.
Ehe.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Maana tumeuzwa, mimi na watu wangu,
Tumeuzwa, mimi pamoja na watu wangu, ili tupate kuharibiwa.
ili tuharibiwe,
Manake kabila zima la Wayahudi ambalo Esta naye ni Myahudi, tayari wameshauzwa kwa ule waraka wa Haman.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo.
Esta anaona kama wameuzwa maisha yao, roho zao zimeuzwa, yeye na watu wake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo anapeleka mashtaka kwa mfalme Ahasuero ili apate usaidizi, ili apate msaada.
Ndiyo. Amen. Amina.
Ehe.
Na kuuawa, na kuangamia.
Na kuuawa, Na kuangamia. Ehe.
Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningelinyamaza.
Ndiyo. Kama tungekuwa tumeuzwa tukawe wajakazi, manake tufanye kazi za ndani, tukawe watumwa wa kulima mashamba, Si mimi nisingeongea wala nisingekuwa na pressure, kwa sababu ni kazi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini tumeuzwa ili tupate kuangamizwa.
Ndiyo. Amen.
Tumeuzwa ili tupate kuuawa.
Amina.
Ehe.
Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Ndiyo.
Mstari wa 5.
Sawa.
Ndipo mfalme Ahasuero
Mfalme Ahasuero akanena,
aliponena, akamwambia Malkia Esta,
akamwambia Malkia Esta, Ni nani huyo amefanya namna hiyo?
ni nani huyu? Tena yuko wapi?
Anakaa wapi?
Ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Ni nani mwenye hiyo jeuri? Nani anaweza kuwa na cheo kikubwa namna hiyo awauze watu wako pamoja na wewe ili mkapate kuangamizwa?
Amen. Amina. Amen.
Sasa mfalme anataka kumtambua adui wa Wayahudi pamoja na Esta mwenyewe malikia.
Ndiyo. Amen. Amina.
Mfalme ameshtuka, anataka kumuelewa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wakati huo unajua Esta ameenda pale kinyume cha sheria, hatakiwi kwenda kwa mfalme.
Amen. Amina.
Na mtu yeyote anayefanya vile huwa anaangamizwa, anauawa.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana alianza kuwaambia Wayahudi wafunge ili atakapoingia kule amri ya mfalme isije ikageuka.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Esta akauawa.
Amen.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Sasa mfalme anataka kumjua huyo anayetaka kuangamiza Wayahudi pamoja na malikia wake ni nani?
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Ehe.
Mstari wa 6.
Sawa.
Esta akasema, ni mtesi, tena ni adui.
Esta akasema, ni mtesi huyo, Mwambie jirani yako ni mtesi tena ni adui. Anayetaka kukuangamiza si mtu wa kuchekea.
Amen.
Ni mtesi tena ni adui.
Amina.
Kuna mwingine yuko karibu na wewe, kumbe ametumwa kukuangamiza.
Ndiyo. Amen.
Mwingine anaharibu future yako, wewe unaendelea kumchekea.
Amina. Amen.
Huyo ni mtesi.
Amina.
Kuna watu wengine wanakutangazia mabaya.
Ndiyo.
Kama vile Hamani alivyotangaza mabaya.
Amen.
Ni lazima ujue kwamba ni watesi wako hao.
Amina.
Amina.
Ehe.
Ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa.
Ndiyo. Mtu mbaya kabisa.
Mara Hamani akaingiwa na hofu.
Hamani kule aliko, baada ya Malkia Esta kupata kibali kwa Ahasuero, ndipo Hamani akapata mshtuko.
Amina.
Na leo nataka watesi wako watakaposikia umefanya maombi ya kuwatundika, wapate mshtuko katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Yani popote watakapokuwa, kwa maombi haya, mshtuko utawaingia.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Maana kuna kibali kinaenda kutokea ambacho hakijawahi kutokea.
Ndiyo. Amina.
Na kuombea kwa Mungu kibali alichokipata Esta, na wewe ukakipate.
Ndiyo. Amina. Amina.
Utapata kibali cha kuongea na wakuu wa nchi.
Amina.
Utaongea na mawaziri.
Amen.
Utaongea na watu walioko Juu, ili maadui zako wapate kushtuka.
Amina. Amina. Yes, kanisa shangilia kwa makofi.
Ehe, tuendelee.
Amina.
Mbele ya mfalme na malkia.
Ndiyo.
Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme.
Ndiyo. Sasa huyu Esther ni hatari. Manake amemwalika mfalme pamoja na yule mtesi wake.
Amen. Amina.
Manake kama ni pilau waje wale pamoja na jogoo mzuri amepikwa ili apate kushtakiwa vizuri.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kumbuka chakula ndicho kilimuumbua Yuda Iskarioti.
Amen.
Chakula ndio kilimfichua Yuda Iskarioti.
Amina.
Hamani naye anaenda kuumbuliwa katika chakula.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Wakati wanakula pilau, ndipo Esther anasema kuna mtu anataka kutuangamiza.
Amen.
Na huyo mtu ni huyu jamaa hapa.
Amina. Amen.
Mfalme ghafla anaacha paja la kuku, anainuka anasema haiwezekani.
Ndio. Amina.
Malikia wangu pamoja na kabila lake lote waangamizwe kwa sababu gani?
Ndio. Amen.
Hapo hapo Hamani naye anainuka, anaanza kumsujudia Malikia Esther.
Amina. Amen.
Yaani kile alichotaka kufanyiwa yeye, yeye ndio kimepinduka.
Ndio. Amina.
Anaenda kusujudia sasa. Na mimi nakuombea kipinduke kwa watesi wako.
Amina. Ndio. Amina.
Badala ya kuwasujudia, watakuja wao kukusujudia, watakuja wao kukuomba msamaha.
Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wasikie.
Amina.
Uko tayari waje wakusujudie?
Tuko tayari.
Hebu sema nataka baada ya ibada hii maadui zangu waniangukie, watesi wangu waniangukie, na waje waombe msamaha katika jina la Yesu.
Nataka baada ibada hii. Amina.
Ehe, baada ya Hamani kuanguka magotini pa Esther, nini kilitokea?
Mstari wa 8. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai.
Ndiyo.
Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwapo Esther.
Sawa.
Mfalme akasema, namna gani?
Ndiyo. Namna gani?
Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu?
Pale sasa amejitupa ili kuomba msamaha, lakini mfalme anaona hii ni jeuri. Fikiria adui anakuomba msamaha, lakini bado Mungu anasema huyu anakuletea kiburi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hamani hakuwa na nia ya kufanya jeuri, alikuwa na nia kwamba kile Esther alichoshtaki kiweze kumalizika.
Amen. Amina. Amen.
Lakini mfalme anaona, hey, malikia wangu anafanyiwa dhihaka, haitawezekana katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Leo waliokufanyia dhihaka wataumbuka, waliojifanyia dhihaka wataaibika.
Amen. Amina.
Daudi aliomba maombi haya baada ya kuona watesi wamemdhihaki, watesi wamemzingira, akasema Bwana utete nao wanaoteta nami, ushike ngao na kigao unisaidie, waaibike, wafedheheke wote wanaoiwinda nafsi yangu.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Maana yake Hamani alianza kuaibika na kufedheheka kwa sababu alitaka kuwaua Wayahudi.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Yule anayekutafutia mauti lazima aibike katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nasema aibu itampata.
Amina.
Nasema fedhea itamgeukia.
Amina.
Haijalishi ni nani anakuwinda, lazima leo aumbuke katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Ehe.